Vita ipo kwenye system ya ukoo wenu. Ukitaka kujua hili, ndio maana utaona kwenye familia yenu wote mnakuwa mmefika elimu ya level fulani. Ngoja, kuna watu hapa hakuna ambaye amefika chuo kikuu, si ndio? Maana yake wewe kwenda chuo kikuu utakuwa umevunja mipaka ya kiukoo, na ndio maana unajikuta wewe kwenda chuo kikuu na struggle, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye amefika wapi? Chuo kikuu. Familia zingine hakuna ambaye amekufika advance. Umekuja advance, umepambana kweli kweli. Chuo kikuu ndio unapambana kweli kweli. Hakuna hiyo historia kwenu, hakuna watu wenye elimu. Kwa hiyo unapotaka kwenda hatua nyingine, kuna vita ambayo utapigana nayo. Kuna miungu itarise hapo kukuzuia wewe. Kuna watu mnapigana vita ni ya kifamilia. Na ndio maana kuna zile familia ambazo wote hawawezi wakajenga. Wote ni wapangaji wazuri. Wote hakuna mwenye elimu. Hakuna aliye msaada. Na kuna wale watu ambao Mungu amewaandaa kwenye familia mje kuwa msaada, muwasaidie wengine. Mungu amekuandaa wasaidie wadogo zako, uje usaidie. Kuna watu wamebeba riziki ya familia, wamebeba future ya familia. Wewe utapitia upinzani mkali, maana wewe ni mtengeneza njia ili wengine waje kupita kirahisi, na ndio maana unapigana kwenye upinzani mkali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia kitabu cha Mwanzo 31 ule mstari wa 42. Kitabu cha Mwanzo 31:42. Mwanzo 31:42. Anasema hivi: kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu wa Isaka hangalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Unayemwona hapa ni Yakobo, wakati ameenda kwa mjomba wake Labani. Roho mbaya sana. Mzee Labani alikuwa na roho mbaya sana. Alikuwa anamfanyia vibaya sana Yakobo. Alimdhulumu mshahara, alimpunguzia mshahara mara 10. Yakobo alipunguziwa mshahara mara 10. Wakati Yakobo anakimbia, amekimbia, Labani anamfuata Yakobo. Mungu anamtokea Labani usiku. Anamchimba mkwala Labani. Anamwambia, jihadhari nafsi yako, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Labani anaamka asubuhi, anamwendea Yakobo, anamwambia hivi, Mungu wa baba yako amenitokea usiku, amenikemea, ameniambia nisikuambie neno la heri wala la shari. Yakobo anamwambia hivi, nimefanya kazi kwako miaka yote hii, miaka 20 nimefanya kazi kwako. Niliamua niondoke nikimbie, maana najua roho yako ungeweza kunifukuza ukaninyima na watoto na wake zangu. Nimeamua nikimbie, umenipunguzia mshahara mara 10 hizi. Kama asingekuwa Mungu wa baba yangu, wewe mzee ungenilifukuza mikono mitupu. Maana yake kilichomsaidia Yakobo ni Mungu wa baba yake. Kilichomtetea Yakobo ni Mungu wa baba yake, si yeye Yakobo, lakini ni Mungu wa baba yake. Alipokuwa kwa Labani, Labani alimpunguzia mshahara mara 10, lakini katika mazingira kama hayo bado mkono wa Mungu ulikuwa na Yakobo. Kwenye mazingira ya kupunguziwa mshahara, kwenye mazingira ya kudhulumiwa mke. Si mnamjua Yakobo alimpenda Raheli, alimpenda Rachel, lakini alidhulumiwa yule mke akapewa mwingine. Pamoja na hayo, katikati ya yale mazingira mkono wa Mungu ulikuwa na Yakobo. Aliondoka akiwa na mali nyingi. Aliposema ya kwamba walio na maraka, kondoo wenye marakaraka utakuwa ndo mshahara wako, Mungu akaongeza kondoo marakaraka wakawa ni wengi. Aliposema kondoo design utakuwa ndo mshahara wako, Mungu akaongeza. Labani akagundua kwamba Yakobo anakuwa tajiri kuliko yeye. Kwa nini Yakobo anatajirika kwenye mazingira magumu? Ni kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa naye kwenye mazingira magumu. Mungu alimtetea, Mungu alimpigania, akamfanikisha. Malaika wa Bwana anamtokea Yakobo usiku, anamwambia hivi, nimeona tabu yako, nimeona ulivyoonewa, nami nimekuja kukusaidia na kupatia mbinu. Andaa fito, ziweke kwenye maji. Kondoo wanapokunywa maji, wakishajifungua watajifungua wengi wenye marakaraka, watakuwa ndio wa kwako. Mzee Labani alimwambia hivi, kondoo wenye marakaraka wote watakuwa ni wa kwako. Labani alimwambia hivi, kondoo wenye marakaraka watakuwa ni wa kwako, watakuwa ndio mshahara wako. Wewe si unachunga kondoo, mshahara wako ni kondoo wenye marakaraka. Malaika wa Bwana akamtokea Yakobo usiku, anampa mbinu afanyaje ili kondoo wengi wawe na marakaraka. Hivi mnanielewa watu wa Mungu? Akamwambia andaa fito zichomeke kwenye maji, watakapokuwa wakinywa maji watapandana saa hiyo wanapokunywa maji, alafu watakapojifungua wengi watazaa wenye marakaraka. Kwa hiyo Yakobo akazidi kuwa tajiri. Kwa nini? Pointi yangu, kuna vita ambayo unapigana nayo ni ya kifamilia. Kuna watu ambao wanapita kirahisi kwa sababu ya Mungu wa baba yao. Kipi kimemsaidia Yakobo? Mungu wa baba yake. At the same time, kuna watu wanapitia mazingira magumu. Nini? Miungu ya familia yao, ni seiko ya familia wanaipitia, ndio inapelekea mazingira yao yanakuwa ni magumu. Katika yote yuko Mungu wa kutushindia. Yuko Mungu wa kutushindia. Nasema yuko Mungu wa kutushindia. Nasema yuko Mungu wa kutushindia. Yuko Mungu wa kutushindia. Yuko Mungu katika jina la Yesu, anayejibu kwa moto katika jina la Yesu. Mungu wa Yakobo ndiyo Mungu wako katika jina la Yesu. Mungu aliyempigania Yakobo ndiye akupigania wewe katika jina la Yesu. Katikati ya mazingira magumu ukafanikiwe katika jina la Yesu. Katikati ya kudhulumiwa ukasaidiwe katika jina la Yesu. Mungu awatokee adui zako awakemee katika jina la Yesu. Kama vile ambavyo Mungu alimtokea Labani usiku akamkemea, akamwambia jihadhari, nami nakuombea mchana wa leo. Mungu awatokee adui zako awakemee katika jina la Yesu. Awaambie mwachilieni huyu ni mtoto wangu, mwachilieni huyu ni mtumishi wangu, mwachilieni huyu ni agano langu. Mungu apigane vita yako leo. Mungu aliyempigania Yakobo leo akupiganie katika jina la Yesu. Mungu apigane vita yako. Mungu aliyewapigania wana wa Israeli akupiganie wewe katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Kuna mazingira ukienda bila Mungu hutaweza kufanikiwa. Kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makubwa. Kwa msaada wa Mungu tutafanya mambo makubwa. Na ndio maana hata wana wa Israeli unakuta pigo la kwanza alikuwatoa Misri. Pigo la pili, Musa anazaliwa katika mazingira magumu sana. Unajua kwa nini? Musa alikuwa ameandaliwa kuja kuwa savior, kuwa redeemer, kuwa deliverer. Aliletwa aje kuwaokoa wengine. Wale ambao wameandaliwa kuwasaidia wengine kwenye familia huwa mnapitia changamoto. Ukivuka wewe, wadogo zako wamevuka. Ukivuka wewe, mama yako amevuka. Anaona adui kule mbele. Huyu hapa akisoma, akifika chuo kikuu, akifaulu vizuri, akiprosper, anakuwa msaada kwa wengine. Na ndio maana unapitia vita. Nipo kukuambia hapa, simama na Mungu aliye hai ili wewe ushinde. Kuvuka kwako utawavusha wengi. Ukivuka wewe, wadogo zako wamevuka, baba yako amevuka, mama.